Wewe unaona imekaaje?
Hujafurahi? Eh?
Unafurahi nini bwana? Furahi vitu gani?
Au 5G ya Azam ndio imekusikitisha zaidi?
Vibaya mno, vibaya mno. Yaani imeniharibu kisaikolojia kabisa yani.
Imekuharibia siku. Ni wazi tukubali kwamba msimu huu mnyama kwenda kimataifa kwenye upande wa CAF Champions League ndo basi.
Bado hatujamaliza mechi moja lakini da. Acha tuone.
Unaiona Azam ikienda kupata at least sare, maana sasa hivi unaomba sare au afunge.
Da, see.
Maana unahitajika zaidi ya goli 9.
Yaani ni siko sawa kabisa.
Pole.
Lakini lolote inaweza kutokea kwenye mpira. Yes, lolote inaweza kutokea. Tukapambana mechi yetu ya mwisho tukapata ushindi. Lakini kama kuna yani sasa hivi nikitoka hapa Arusha naingia kwenye sala ya kuomba na kufunga bila kula.
Yaani unaomba na kufunga siku 3.
Bila kula ndani ya siku 3 mpaka mechi ya Azam na ya kwetu ifike.
Azam, yani ile tarehe 28 ile
Yaani lengo na dhumuni Azam weza nafunga kwa ajili ya Azam kufungwa ama kudraw.
au sare.
Hiyo ndo nia yangu.
Wewe
Yaani nimevurugwa, imekuwaje? Yaani Kagera wanafungwaje?
ndo mpira.
Hapana bwana.
Mpira.
Kuna maisha yako fair kabisa.
Tatizo ni wachezaji, tatizo ni kocha, ama tatizo la Simba ni nini?
Sasa tatizo kama ni wachezaji, tumeshinda goli moja. Hata hivyo KMC wamekuwa wakitusumbua sana mara nyingi. Hata mechi ya kwanza tumesuluhu 2-2. Mechi hii tumepata ushindi wa goli moja, ushindi mdogo ambao sio target yetu sisi kama wana Simba. Target yetu tupate magoli mengi mengi, hiyo ndio target yetu, lakini imeshindikana. Na Azam naye anajifanya yuko serious sana. Sasa akienda huko kimataifa anaenda kufanya nini na umbea wake?
Anaitaka kweli. Kwamba hawezi kufanya chochote.
Haya, huyo Azam anaenda kufanya nini kwa kimataifa? Ataenda kufanya nini?
Hawezi jua, anaweza akajipanga.
Hana cha kufanya, ni ujeuri tu anataka kutufanyia tu kutukomoa. Lakini bado haiishi mpaka iishe.
Na nyie hamtaki kuangukia huku.
Hatutaki. Nani anataka huku?